Sana kwa kuendelea kuchagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali zile ambazo tunazidi kukuwekea hapa. Bwana, leo natamani tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunapaswa kuishi na wapenzi wetu kwa akili sana. Bwana, moja kati ya video ambayo watu wengi wamekuwa wakiona kwenye mitandao ya kijamii ama ikiwa imekuwa ikionyesha moja kati ya kichekesho ambacho watu wengi wamekuwa wakikiangalia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, kuna mchezi mmoja alikuwa na mwanamke wake mara baada ya mke wake kwenda kazini. Sasa wakati anarejea nyumbani, yule mchizi akawa amemleta mwanamke mwingine nyumbani. Hiyo inaweza kusema kama fumanizi, akaamua kumpeleka chumba cha juu, na wakati anampeleka chumba cha juu mke wake tayari akawa ameshaingia ndani. Alipofika pale ndani, mke wake ama mpenzi wake yule wa halali akaweka pochi chake kwenye kochi, kisha akaingia chumbani huku akimtafuta mwanamume wake. Taratibu yule mwanaume akawa ameshuka kwenye kile chumba alichompeleka mwanamke wake yule, tuseme mchepuko, na kukuta pochi kwenye kochi kisha akaificha. Baada ya hapo yule mwanamke akatoka chumbani kisha akamkumbatia, wakasalimiana. Na wakati huo huo yule binti ama yule mke wake aliyetoka kazini akamuuliza, pochi yangu nimekuja nayo iko wapi? Wakaanza mabishano ya hapa na pale wakijiuliza pochi imekwenda wapi. Taratibu taratibu akaanza kutafuta. Mwanaume yule akabidi azuge zuge na kwa namna fulani hivi akaenda nyuma ya kochi kabisa kule. Bwana, kufika kule akakuta pochi mbili, pochi ya mchepuko na pochi ya mke wake. Sasa jamaa akachanganyikiwa kweli kweli, ajui ya mke wake ni ipi wala ya mchepuko ni ipi. Yule mwanamke akasema niletee. Bwana mcheza alichanganyikiwa kweli kweli, ajui pochi hii ya mke wake ni ipi, ya mchepuko ni ipi. Je, hii imeshawahi kukutokea? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine ndani ya DTV Zone.